Mimi nilizaliwa kwenye familia ya Nestori Kaiza. Sawa? Katika wazazi wangu wote wawili, baba na mama, aliyetangulia kufariki ni mama yangu. Akiwa anaumwa nilikuwepo, na wakati amekaribia kufa nilijulishwa nikiwa mdogo sana. Kwa ninajua wokovu kwa sababu hata mimi nilikuwa sijaokoka. Sawa? Ningemueleza kuhusu Yesu, hata mimi Yesu nilikuwa simjui. Ile tunamsindikiza anapakia gari, anapanda kwenye gari, ninasikia ninaambiwa, macho yako yaliyomuona baba yako anaondoka aturudi. Nilikuwa ninafunuliwa mambo nikiwa mdogo. Kwenye umri wa miaka 6 toka umenifahamu na mpaka sasa nimebadilika kwenye usemi wangu na kufundisha kwangu. Unapoona unafundisha kwenye utakatifu, nakemea dhambi. Sio kitu ninahisi nikifanya hivi, si ndio? Ni wito ambao Mungu alinitia, si ndio? Yesu anarudi upesi. Nanyi kabla ya kuanza kuwaeleza mambo ambayo yanahitajika kwenu, lakini baada ya hapo nianze kutambulisha kusudi rasmi la kuwaleta hapa, na mwisho wa siku na mwisho mpaka tunamaliza tutakuwa tumeelewana. Amina. Naomba niwaambie, nataka nijitambulishe kwenu kwa kifupi, na nitambulishe mission na niwaelekeze napoambia kwa mapana au Bwana anapotaka muelewe kuhusiana na utumishi. Amina. Nitaeleza kidogo historia yangu kwa kifupi tu, si ndio? Alafu mnichunguze kwenye yale niliyoyafahamu nikiwa mdogo, si ndio? Alafu mnichunguze sasa na mtakaponichunguza kesho, si ndio? Itawapa kufahamu nimeondoka kwenye laini au niko kwenye laini. Lakini hii itawasaidia pia kuelewa kuhusu utumishi ninaowaambia. Sawa sawa. Mimi nilizaliwa kwenye familia ya Nestori Kaiza. Sawa? Mkoani Kagera. Kwa asili mimi ni Mwaya. Katika wazazi wangu wote wawili, baba na mama, aliyetangulia kufariki ni mama yangu. Wakati mama anaumwa, hajafariki, akiwa ameachana na baba, yuko kwenye upande wa baba yake ambayo ni babu yangu. Sawa? Akiwa anaumwa nilikuwepo, na wakati amekaribia kufa nilijulishwa nikiwa mdogo sana. Kwa nikienda kuketi pale nalia machozi. Wakija wananifukuza, wananiambia kwa nini unamlilia? Kwani unadhani hatapona? Lakini nilikuwa ni vigumu kusema kwa sababu nilikuwa mdogo sana. Lakini nilikuwa najua kila kitu kuhusu mama yangu kwamba anafanyaje? Anaondoka. Ila kwa ajili ya ule utoto sikuwa ninajua cha kumsaidia. Alikufa kweli na akaondoka duniani bila wokovu au bila kumpata Yesu. Pamoja na kujua, unaweza ukajua kwamba mtu fulani anakufa, lakini usipokuwa na ufahamu unaweza usimsaidie. Kwa sikuwa na cha kumsaidia, ningekuwa ninajua wokovu kwa sababu hata mimi nilikuwa sijaokoka. Sawa? Ningemueleza kuhusu Yesu, hata mimi Yesu nilikuwa simjui. Sawa? Ila nilikuwa najulishwa kuhusu mambo ya ufalme. Hilo mulidake. Siku zilipozidi kwenda na baba yangu kabla hajafariki, tukaondoka kwenye kijiji fulani tukaelekea kijiji kingine, tukalima sana mashamba, tukavuna sana mahindi na tukayapakia kwenye magunia. Anayatoa kijijini, tumekodi gari, amepakiza, anaelekea zake mjini na atapita kule tulikokuwa tunaishi mwanzoni. Ile tunamsindikiza, anapakia gari, anapanda kwenye gari, ninasikia ninaambiwa, Macho yako yaliyomuona baba yako anaondoka aturudi. Nikawa nahifadhi moyoni. Naomba munielewe vizuri sana. Nikahifadhi moyoni. Sawa? Na ni kweli hakurudi, alifia huko. Hatukumzika. Baada ya siku kadhaa kupita, okay, kabla ya huko, wakati nikiwa kabla ya baba kufa, mama alishafariki, nilikuwa ninafunuliwa mambo nikiwa mdogo. Kwenye umri wa miaka 6 ninafunuliwa mambo kadha wa kadha yanayohusu ufalme. Naomba munipate vizuri na munielewe. Nilikuwa kila nikiota ninajulishwa mambo katika umri wangu mdogo. Naomba muelewe ili muelewe kwa nini mko hapa na nini Mungu anataka. Na mpime yale mazungumzo yangu na Mungu nikiwa mdogo na sasa na ninakoelekea. Sawa? Itawasaidia sana kama umeitwa kweli na Mungu. Wakati huo ninaota ninachunga kondoo. Kondoo niliokuwa na wachunga ni weupe sana, niko nao katika sehemu fulani, nikiwa nimeshika fimbo ya dhahabu, nikiwa nimevaa kofia kubwa sana za kiutukufu. Okay. Wakati mwingine wale kondoo walikuwa weupe, si ndio? Sasa ili kondoo wa Bwana wawe weupe, si ndio? Weupe unawakilisha nini? Utakatifu, si ndio? Sasa je, fundisho langu siku zote unapolisikiliza linakufundisha katika nini? Linakemea nini? Linakuelekeza mambo gani yasiyofaa, si ndio? Lengo la Mungu ni nini? Ili uishi katika utakatifu. Amina. Kwa unaweza ukaiona kwa nini wachungaji wengine walikuwa wanakuja walikuwa na majoho ya kawaida wamejaa madoadoa na kondoo wao wanaowachunga wana uchafu. Maana yake hawakuwa na fundisho takatifu kwa swala nyingine, si ndio? Je, nifuatilie toka umenifahamu na mpaka sasa nimebadilika kwenye usemi wangu na kufundisha kwangu? Ni kitu gani unapaswa ukielewe hapa? Wito haukurupukiwi, si ndio? Ni mission ya Mungu kutokea mbali. Sawa? Unapoona unafundisha kwenye utakatifu na kemea dhambi, sio kitu ninahisi nikifanya hivi, si ndio? Ni wito ambao Mungu alinitia, si ndio? Ili kuwafanya watu wawe wasafi, wampendeze Mungu na mwisho siku waingie mbinguni. Amina. Lakini sio tu kondoo, lakini hata kuwasaidia wachungaji na watumishi wa Mungu waweze kutengenezwa na hao waweze kuwa sababu ya kuwasaidia kondoo. Amina. Ndio haya mnayoyaona yanaendelea. Na hapa bado, haya ni haya mnayoona ndio mwanzo kabisa naanza, si ndio? Mtayaona makongamano na makongamano, makongamano, makongamano ya watumishi wengi kuliko idadi mnaweza kuifikia. Sasa kwa sababu ya wakati tulionao. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika haya yote ambayo nyinyi mmeniona na mmenijua, nilikuwa kwenye maandalizi, lakini sasa ndio naanza kazi rasmi. Naweza nikasema toka ulinifahamu sijaanza kazi rasmi. Sasa naanza kazi ile asa ambayo Bwana anataka nifanye. Utumishi kuna maandalio ya muda mrefu sana. Amina. Mpaka ufikie kilele au kile ambacho Mungu anakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Siku nyingine nilikuwa nafuga kuku au aina kwenye banda zima, nikajiona niko kwenye banda nalisha kuku, ghafla wote wakabadilika wakawa weupe. Na hapo sikuwa mchungaji na sikuwa na idea kuhusu mchungaji. Maono mengine niliyaona nikiwa Mkatoliki kabisa. Sasa kuokoka sijaokoka. Familia ninayoishi ni wanywa pombe, si ndio? Uovu, dansi, disco ni kama kawaida, si ndio? Lakini nilikuwa nasemeshwa mambo mengi na nazuiliwa nisiseme kwa sababu wakati wake bado. Utumishi sio kitu cha misisimko, sawa? Ni wito maalum kutokea mbali. Kwa hiyo unapoona unafika kwenye kusudi la kumtumikia Mungu, acha mzaha, si ndio? Ni wito unaotoka mbali, ni Mungu ametuumba, ameleta duniani kwa kusudi maalum. Haleluya! Kwa hiyo ninachokifanya kuhusu watumishi, kuhusu kwa watumishi, kuhusu haya yote tunayofanya yako kwenye ratiba za kimbingu toka kuumbwa kwangu na kuzaliwa kwangu hata sasa. Haleluya! Kwa kila wakati nitafunuliwa yale yaliyo mapenzi yake. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ninaweza kuelewa, sintawaambia zaidi yaliyo mbele, lakini kila hatua nitakayopewa kuambia yanayokuja nitawaambia. Amina. Lakini ukweli ni kwamba nataka uelewe kwamba wito sio kitu cha msisimko, ni kitu ambacho Mungu amekiandaa mwenyewe kabla hujaumbwa, alishakiweka tayari. Sawa? Hilo ulielewe, litakusaidia sana katika maisha yako ya utumishi, na itakusaidia kutokuwa na moyo mgumu, na itakusaidia kutokuenenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mmeelewa vizuri? Sasa basi niwalete kwenye ujumbe na makusudi yaliyo na misho iliyoko mbele yetu. Zaidi ya miaka 20 iliyopita, nilipewa ujumbe na Mungu, na ujumbe huu nimetembea nao kila mahali. Kwa wale waliohudhuria mikutano yangu, bahati nzuri au wengi ni wapi hapa, lakini kwa wale waliofaulu kuona mikutano yangu nikiwa kwa Chambo, nimekuja Morogoro nikiwa kule kwa Chambo, kila mikutano niliyokuwa naifanya vijijini na mjini, nilikuwa ninatembea na bango. Bango hilo lilikuwa na ujumbe zaidi ya miaka 20 iliyopita. Na aina ya ujumbe huu nitawashirikisha muweze kuelewa. Na aina ya ujumbe huu sasa kwenye ulimwengu wa roho umetengeneza nini na nini kinakwenda kutokea, na kwa majira haya ni majira gani ambayo nyinyi mnapaswa myaelewe. Kama mnaweza kuandika, nilitembea na ujumbe na hata kabla sijamuoa huyu binti Sayuni mke wangu, ukimuuliza wakati ananiona kwa mara ya kwanza kwenye mkutano kwangu alikuta bango, si ndio? Kila mahali ukiwauliza wale watu ambao waliniona nikiwa mdogo, waliniona nikianza huduma katika hali ya udogo, waliona hilo. Kwa hiyo muelewe ujumbe huu niliokuwa nimepewa, Yesu anarudi upesi. Neno hili Yesu anarudi upesi ni ujumbe niliopewa zaidi ya miaka 20 iliyopita, na nimezunguka nao kila mahali. Kuna waliokubali, kuna waliokataa, kuna waliodhihaki, kuna waliotii. Sawa? Kama mtumishi wa Mungu ambaye Bwana anataka uelewe, ili elewa kwa makini na kwa undani zaidi, si ndio?
Ili uelewe majira haya yana nini katika ujumbe huu. Amina. Na lengo lake ni nini, ama unapaswa kulielewa. Bwana wakati amenipatia ujumbe alinielekeza hata wakati anapokuja Morogoro atanipitisha kwenye yapi, nitapita kwenye majaribu gani. Na ndio maana nawaambia ukitembea kwenye utumishi, usipojua majaribu yako, usipojua ulipo ulioandikiwa, wengi wanaishiaga njiani, wengi wanafeli kwa sababu anakutana na majaribu, anakutana na changamoto ambazo ingelipaswa azijue mapema. Yaani ujue utumishi wako umeambatana na nini. Sawa sawa. Hata unapoyapitia unajua ni mwisho nikivuka haya kuna nini mbele. Na wengi huwa watafuti kujua aina ya mwito ulionayo ni yapi yampasayo kupitia. Wengi watafuti kujua. Mimi nilijua majaribu, mateso na kila kitu nitakachopaswa kupitia. Kupendwa na watu au kukataliwa na watu au kupitia katika ukame ni mambo niliyoyajua katika agano langu na Mungu na mwito unaopaswa kupitia. Na baada ya hapo ni nini? Kuhusu baraka zangu, kuhusu heshima nitaipata nikiwa na umri gani? Naelewa. Kwa maisha yangu ya kesho ninayaelewa, na siwezi kujilazimisha sasa hivi niyatafute maisha ya kesho. Maisha ya kesho yana muda wake. Amina. Kwa hiyo ninaelewa ikifika umri fulani itatokea kitu fulani, ikifika kitu fulani itatokea kitu fulani, ikitokea muda fulani itatokea kitu fulani. Na watoto niliowazaa wamekuja kwa ratiba zile zile, na hata huyu mtoto wa kike niliye naye alishatabiriwa kwamba atakapotokea kutatokea ABCD. Bwana Yesu sasa, jitahidi kama mtumishi wa Mungu kutembea kwenye ramani na dira ya Mungu. Hiyo itakusaidia sana, upitie magumu, upitie mazuri, lakini uelewe safari yako ya mwito ikoje. Watu wengi wanafeli na kutafuta vitu vingine kwa sababu ya kukosa mwelekeo, ambayo ni mbaya sana, ni mbaya sana, ni mbaya mno sana. Sawa sawa, mnanielewa vizuri? Kama mtumishi wa Mungu usiishi kwa kubahatisha, fata ramani, fata maelekezo, ishi sawa sawa, itakusaidia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambako nilikuwa naendesha service kubwa sana za watu kwenye maredio wanakuja hapa, miujiza mikubwa inatokea, umati wa watu unafurika hapa. Bwana aliponitaka ni stop na nianze kuwaandaa watu ndani, ilikuwa na maana, ijapokuwa ilikuwa ni ya maumivu na machungu, sasa lakini ina maana. Ina maana. Kwa muda ambao nimeketi katika madhabahu kufundisha kondoo, pamoja na kwamba nimekuwa nikiendesha makambi na wengine nimepatikana katika hayo makambi, ratiba imebadilika. Amina. Sasa hivi sintakuwa na makambi ya watu wote, ila ikitokea Mungu ameelekeza. Amina. Ila kwa sasa kuhusiana na makambi ya watu wote haitakuwepo isipokuwa Mungu atakapoelekeza. Inawezekana isiwepo kabisa, au inawezekana ikawepo kwa maelekezo ya Mungu. Ila tuna kambi mbele yetu mwezi wa 7, kwanza wiki ya kwanza. Amina. Ili ni kambi la maandalio ya kazi tulionayo nje. Hii safari ilionayo sasa, nina mission sasa, sikai tena madhabahuni. Sasa hivi naondolewa kwenye kuwachunga kondoo, ninapewa jukumu ya kudili na watumishi. Amina. Kazi ya kondoo ni ya kwenu. Amina. Amen.
Kwa muda niliokaa kwenye madhabahu imetosha, natoka, naendeleza kile Mungu alichokitaka, kila jambo na wakati na majira yake. Amina. Lakini hii mission iliyoko mbele yetu, mission ambayo iko mbele yangu, sawa, ni kuwaendea kondoo waliopotea wanaohitajika sasa kwa ajili ya uamsho wa siku za mwisho na kuokolewa kwa ajili ya kuja kwa Kristo. Amina. Niliwaagiza kuhusu toba, kusanyeni maovu kwenye mitaa yenu, na ilikuwa ni majira sahihi. Mungu anatoa maelekezo na dira sahihi, na ile nafasi niliyokuwa napatikana kiurahisi sio sasa. Sasa hivi sintapatikana kiurahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ila nitakuwa napatikana mahali kwa mahali, nitakuwa napatikana kwa sababu fulani. Amina. Lakini sio kwa urahisi ule niliokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Mbele yetu tuna mission ya kutembea kila mahali kwa ajili ya kupeleka injili ya toba, kwa ajili ya uinjilishaji, kwa ajili ya kufungua madhabahu na kwenda sehemu nyingine.